Asubuhi na mapema, safari ya kuwatafuta ndege inaanza. Eneo hili la Mabamba katika mwambao wa Ziwa Victoria nchini Uganda ni maarufu sana kwa aina kede kede za ndege. Kuangalia tu ndege kwa wengi wetu si jambo la kusisimua kusema ukweli, lakini amini usiamini, watalii wanasafiri kutoka Marekani na Ulaya kuja kuangalia tu ndege.
Okay, my name's Sarah. I think here are many species
Nadhani hapa kuna aina mbalimbali za ndege wakiwa sehemu moja.
one place. So the variety is very good.
Inapendeza sana.
Na kwa bahati nzuri, mgaagaa na upwa hali wali mkavu. Ndege huyu korongo nyangumi, au kwa lugha ya kigeni anajulikana kama shoebill, ndiye ndege anayetafutwa sana na watalii wengi wanaokuja kufanya utalii huu wa kuangalia ndege. Kwanza kwa sababu yupo hatarini kupotea, lakini tabia zake kama vile miondoko ya pole pole na uwezo wa kusimama mahali pamoja na kuganda kama sanamu kwa muda mrefu vinawavutia watalii wengi sana. Mitumbwi yote hii unaona imesimama na watu wanatoa darubini zao na kamera zao kwa sababu ndege ambaye wamelipa maelfu ya dola kusafiri kutoka walikotoka ameonekana katika eneo hili. Aina hii ya utalii inatengeneza mabilioni ya pesa kwa nchi kama Marekani, na sasa Uganda inajipanga kuhakikisha haipotezi fursa hii. Na kikundi hiki cha wanawake kiitwacho Uganda Women Birders Club kipo mstari wa mbele kuchangamkia fursa hii wakiwa kama waongoza watalii.
Another ibis.
Lakini Herbert ndiye anayeongoza changamoto ya kuwatia moyo wanawake waingie katika shughuli hii.
Najua hii wanawake hawa ni watu kubwa sana kwa economy. Ni wamama watu yote, kitu wanafanya, ukifundisha mama kila kitu ya conservation, atafundisha mtoto yake, atafundisha bwana yake.
Matumaini ni kwamba wakati uchumi wa Uganda unapaa kupitia utalii wa kuangalia ndege, basi upae na makundi yote katika jamii. Sammy Awami, BBC, Entebbe, Uganda.